Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Samuel, natokea Ngusero.
Ndio.
Ushuhuda wangu ni wa Jumanne.
Ndio. Ile uliokuja Jumanne. Sema yote mama.
Yaani ushuhuda wangu wa Jumanne nilipofika hapa na ile mzao mzabibu.
Ndio.
Mlipotuombea tulipotoka hapa tukaenda nyumbani.
Ndio.
Yaani kabla mimi sijafika nyumbani kuna dada mmoja jirani yangu anauzaga duka.
Ndio.
Akaniita, Mama Junior njoo. Kaenda. Nikamwambia nimetoka kanisani sijafika nyumbani unaniita hapo dukani. Akasema nina matatizo. Nikafika, mtumishi huwezi amini, nikakuta mguu umevimba. Nilipofika pale
Sema utamu wa Yesu njoo. Si unakumbuka yule mama anasema utamu wa Yesu utambue. Shangilia Bwana kama kofi yako.
nikafika pale nikakuta mguu umevimba.
Umevimba sana.
Akaniambia Mama Junior nisaidie jamani, mguu wangu umevimba. Nikamwambia si nilikwambia tuende maombi.
Na unakumbuka kwamba nilisema wagonjwa mkiwapo wanafanyaje? Wanapona saa hiyo hiyo. Elezea Mama Junior.
Mtumishi, yani huwezi amini, nilipofika pale yani akaniambia Mama Junior sana nafanya, nikamwambia mimi na damu ya Yesu, tumeambiwa tunywe nani saba mara saba.
Ndio, naamini kabisa.
Kweli nikampa kwa imani, akaanza kunywa, akanywa vile vinani saba, vile vinani.
Ndio.
Sasa alipomaliza kunywa, tumbo likaanza kumkata.
Ndio.
Mimi nikashtuka nikasema sasa nafanyeje hapa?
Hofu tayari.
Ule uvimbe wake bado uko hapo umejaa usaha.
Ndio.
Tumbo lilipoanza kukuuma akawa amekaa chini.
Ndio.
Nikabidi nichukue simu nikupigie sasa wewe.
Ah, kumbe ndio ulikuwa unapiga simu.
Ukakata mtumishi.
Okay. Patia Bwana makofi ya shangwe. Imani ya mashaka. Imani ya nini? Ya mashaka. Ndio. Mama, twende.
Ulipokata sana nikasema nitasemaje tena? Nikamwambia usijali, tumbo litafanya nini, litaacha kuuma. Sasa mimi nikaogopa nikabidi niondoke. Nilifika nyumbani akanipigia simu. Akaniambia Majuni ule uvimbe umepasuka njoo. Nikaenda nikakuta uvimbe wake umepasuka.
Ndio.
Mtumishi nikachukua tena yale maji ile nani mzao mzabibu ile nikamwekea kwenye ule mguu pale.
Ndio.
Yaani sasa hivi amepona, ni mzima na sadaka yake amenipa hii hapa nilete.
Ni mzima? Patie Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako juu. Mikono yako ikiwa juu, kama ukuleta mzao wa mzabibu Jumanne ukuwepo, hakikisha Jumanne unakuja nao na upokee muujiza. Tena dada, ngoja nikuambie, nimekuruhusu. Nenda kwenye nyumba zozote ambazo wameoana hawana nini? Watoto. Wanywesha tu mara saba saba, na kwambia utaona mambo na Mungu atakutukuza. Nyanyua mikono juu. Angalia juu. Sema, ewe Yesu, naomba upako huo huo uje kwenye ile kiashirio cha damu yako. Hiyo damu ya Yesu ikaponya maisha ya watoto, ikaponya ardhi nayo ikanyaga, ikaponya maisha ya kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu, na roho ya uvimbe ikapate kutoweka. Naenda kuharibu kupitia hiyo damu ya Yesu maisha mabaya maadui walionisukumia kwa sasa imekuwa shwari kuu. Shangilia Bwana kwa makofi zaidi. Sasa ngoja nikwambie, Biblia inasema nabii anapotamka jambo alafu alijatokea, maana yake huyo nabii ametoa kwa akili zake, sio akili za Bwana. Tuko sawa? Wangapi wananielewa vizuri? Lakini kwa ushuhuda huu ninamkumbuka kaka yangu mzuri sana, aliyeumbika vizuri sana. Alizaliwa au alijiumba kabla ya wanadamu wote, ambaye anaitwa kaka yangu Yesu Kristo. Na huyu kaka alikuwa mzuri sana, alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na Biblia inasema ya kwamba akaachilia vipawa na karama ndani ya watumishi wake, na leo hii tunatumia ile karama yake. Kwa hiyo hapa alipo nataka kumwambia aendelee kuongeza nguvu zaidi, ili wajapo watu vilema na viwete waweze kutamkiwa na kunyanyuka na kutembea. Huduma hii imeshatenda sana. Nakumbuka kuna kaka mmoja, sijui mama nani unamfahamu, mama Mama nani? Grace. Yule alikuwa anatukwambia mwanzoni pale. Alikuwa mpambaji, mshamkumbuka eh? Alikuwa amekuja kwa magongo. Na hata anti, si unakumbuka anti jamani? Si ndio yuko hapo mtoto wake. Kama nimemuona pale au leo hajaja. Amekuja. Si unakumbuka eh? Walikuja hapa na mama mmoja ambaye alikuwa ameparalyze. Yule mama alikuwa anatoa mdomo mrefu namna hii. Lakini nikaomba Mungu nikawaambia, wacha niombe Mungu, Jumapili ijayo ndio siku ya nyie kunyanyuka. Nakumbuka kweli. Hiyo siku nilikuja hapa nikaomba, nikawawekea mkono, nikamwambia kuanzia leo ndio siku yenu ya kunyanyuka. Yule mama nakumbuka mdomo umeenda kule akanyanyuka, anatembea. Mdomo ukaanza kutoka. Na Nazareti walikuwa wadogo wadogo. Ndio, anatembea, anatembea mpaka hapo. Hanti kuanzia hapo na taksi ikawa hakuna tena. Nikawa amepona na chuma nafikiri ilishaondolewa eh. Na yule mama nikakutana naye, oh mwanangu. Mwanangu nimepona baba. Unaona baba, unaona. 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 Nikamwambia basi hela hakuna kidogo mama, nikapewa 10,000. Safari. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ataenda kukutendea. Angalia, kwa nini hautendewi? Ni mashaka, shaka yako. Wewe una mashaka. Mwingine akifanikiwa unasema Freemason, mwingine akifanikiwa unasema uchawi. Acha hiyo. Mwambie Mungu kama ulivyomfanikisha na mimi utanifanikisha. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba shetani alimbariki mtu. Bali Biblia inasema shetani alimdidimiza mtu. Amen. Ehe mama, sema nikusikie.
Basi hapo na ikawa kila mtu akija hapo dukani, jamani, angalieni ule uvimbe umeisha.
Ndiyo. Ehe.
Wanaambia sababu yani Mama Junior, yani Mama Junior ameniletea uponyaji.
Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo nikamwambia kesho, kesho tuende basi kanisani. Akasema atakuja Jumapili ijayo.
Basi na tena nenda kamwambie eti aje na udongo. Si ni sawa eh?
Haya, sawa.
Dadangu, weka basi hapa. Asante, umeniokotea pesa nashukuru. Ubarikiwe jamani. Hebu ngoja nikwambie mama, wewe ndio utakuwa kamtumishi nini? Lakini ngoja, mbona unakaa wofu wofu sasa?
Sina wawili.
Mama watoto wangapi? Kawaida mama akishapita watoto wawili huwa anaitwa mama, lakini hao mmoja mmoja wanaitwa vimama. Lakini mama anaanzia hapo jamani, si ndio eh? Hebu fanya namna, kila mtu apunge namna hii. Sema wewe Yesu, wewe ndio ninayekutaka. Wewe Yesu unayebariki, wewe ndio ninayekuhitaji katika maisha yangu, na wewe nakutamkia kuongezeka. Biashara inaendaje? Vizuri sana. Basi na mimi nakupa wateja wa rohoni kabisa.